Naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi wetu kwa kuandaa shughuli hii ya maandalizi, wakawatafuta wenzetu ambao wana mitihani ya maradhi na mengineyo, na tukapata kuja kuonana nao. Mimi nawashukuru sana na naomba hili tuliendeleze. Madhumuni ya ziara zetu hizi kama tulivyoelezwa kwamba ni kupita kuwaona wenzetu, na hili ni kuendeleza utamaduni ambao alituachia tokea kiongozi wetu mzee wetu almarhum Maalim Seif. Tuliona ni desturi nzuri, ni jambo jema, ni jambo la kheri, na sisi tuliendeleze, na muda wote tumekuwa tukiliendeleza. Alhamdulillah, mimi tokea waliponipa mkoba huu basi nikachungulia vilivyomo ndani na kimoja nikakikuta ni hichi. Kwa hivyo na mimi nimeshikana nacho tokea nilipo shika mkoba huu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tuendelee nao. Hawa nawaona mimi mara nyingi ni wachache, tena wachache sana miongoni mwa wenzetu ambao wana mitihani mbalimbali. Kwa hivyo mimi niombe kwamba sisi ambao tupo karibu tunawajua wenzetu, basi tushirikiane nao, tuwe nao katika hali hasa hizi za mitihani, kwa sababu ndio faida ya mtu kuwa na wenzake, na hii ndio inayotutofautisha uungwana wetu na sisi jinsi tulivyo. Kwa mimi niwaombe sana viongozi wetu na sisi sote, basi tuwe nao pamoja wenzetu ambao wana mitihani mbalimbali, lakini hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.